Niliwaambia kuna some of the things hufai kuingilia ndani because utaingia ndani na utabaki pale hivyo kama umekwama. Kuna stori zingine utaingia ndani, utaanza kutusiana na mtu, utaanza kuchamba mtu. At the end of the day utapata hawa watu tena wako pamoja, wanafanya vitu kama kawa. Na pia niliweza kuambia hapa hivi kwenye mtandaoni kuna some of the things utafikiria kama ni ukweli na kumbe ni content watu wanafanya, because mtu yeyote mwenye anaitwa content creator atatafuta njia yeyote yenye atafanya watu wake waweze kukuwa updated, yaani njia yeyote tu ya kufanya watu wake wasiboeke. Nakumbuka few months ago there some of the stories that zilikuwa zikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni, ikisemekana that mara Obinna sijui ameanza mahusiano na Pamela, kidogo kidogo ikatoka kwa Obinna ikaingia kwa Omosh, kutoka kwa Omosh ikaenda kwa Munez. Hiyo kitu iliweza kuround out watu wote. Story ilikuwa moto. Nakumbuka hata Obinna aliweza kubongelelea, Pamela akaweza kubongelelea, because saa zingine kuna some of the things unastukianga pale hivyo kwenye mtandao, like wewe hujui anything, unastukianga tu mtu ametengeneza story about mambo yako, wewe hujui ilianzaje na imefika hapo aje. Like wewe unastukia tu mambo ishakuwa moto, unasikia tu mtu anakuchamba, pengine mtu anabonga story yako, na wewe mwenyewe umechill tu unastukia, kwani ilifanyika saa ngapi? Nakumbuka Obinna alibonga about hiyo story na pia Munez ilifika place fulani yenye sasa Munez hadi aliweza kukasirika, because saa zingine pia inakuwa ngori sana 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 kwenye mtandaoni. Kuna some of the people wenye hawaelewangi, hata ukimwambia ni uongo ataona tu kama unampima, because once kitu ishakuwa posted pale hivyo kwenye mtandaoni, hakuna venye uta convince mtu umwambie that hii ni uongo ama hii ni ukweli. Na pia hakuna venye utaweza convince mtu ukimwambia that hii ni content, iwezekanangi. Yeah? So nakumbuka after some videos and also some rumors kuweza kuendelea pale hivyo kwenye mtandaoni, ikisemekana that sijui Pamela aliweza kukataa story Obinna, Obinna akamfukuza kazi. Mambo ilikuwa moto. Some of the people wakaichukua kama ni ukweli, but mimi venye nawaambiaga, mi before nibonge about something lazima nifanye uchunguzi, nijue hii kitu inabongelelea huyu mtu alifanya hivi ama ni uongo, because mimi najua mtandaoni venye kuna kuanga. Mtandaoni utapata ukweli, yes, ziko, na pia utapata some of the things that pia zimekuwa scripted. Guys, before niingie into details, my name is Onemigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemuka kwenye mtandaoni. Guys, what I'm about to tell you in the next few minutes will left you shocked, because hii ni kitu yenye a lot of people wamekuwa wakijiuliza like ilikuwaje? Si tulifikiria mambo iliweza kuisha hivyo. And also kuna something nimekuja kurealize. Yaani kuna watu wana feeling vizuri sana, wengine wakiumia. Hiyo ndio kitu nimekuja kujua pia. Time mtu anapitia lot, time yenye maisha ya mtu haiendi fiti, kuna watu wana feeling fiti sana. Na hiyo sio poa by the way. Saa zingine unafaa kukuwa na mawazo sana about mwenzako. Unajua haimaanishi eti mtu mwenye, yani kuna something that pia nimekuja kulearn. Guys, si ati mtu lazima uzaliwe naye ndio akuwe brother yako ama sis wako. Hapa hivi kwa mtandaoni ama kwenye hii dunia, sisi wote ni brother and sisters. Na usione mwenzako anaumia uanze kufeel fiti because anaumia. Yeah? You never know, huu mwenye una feel fiti saizi akiumia, kesho yake after amefanikiwa unaweza muhitaji, because the world naye haujuangi kesho itakuwaje. Leo utakuwa fiti, kesho utahitaji yule mtu, pengine kuna something that anajua better na wewe hujui, na pengine mmemeet mahali unahitaji kumuuliza. Kama ulikuwa unaishi naye fiti ama kama ulikuwa unabonga some stuff, some positive things about him, lazima atakusaidia. But kama ulikuwa tu kila time uko tu negative, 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 hata kama hakujui, lakini wewe naye ile uguilty itakushika na itafanya ufeel like, manzi, this person nishaibonga vibaya kumuhusu.
This person kuna place nishai mtusingi because kwenye mtandao nani kubaya. Mtandaoni unapatanga mtu anakucharaza na matusi na kujui. Anakucharaza na kucharaza na kucharaza. So mambo ni mob. Na niliwaambia ile time yenye watu walikuwa wanasema that Pamela ametoka kwa Obinna. Niliwaambia that saa zingine kuna kwa na kitu inaitwa break. Pengine mtu alipewa tu ka break aweze aende akajinice because haiwezi kuwa kila time uko tu kazi, uko tu kazi. Saa zingine pia akili inataka kutulizwa. Like akili uende tu mahali tu hata for a week. Akili itulie because wewe sio machine, binadamu sio mashini. Hautafanya kazi from January to January, January to January bila ma breaks zingine hapo katikati. Eti break yenye unaweza patanga ni Sunday na Saturday peke yake. Huwezi, yeah? Lazima upewe ka break at least pia uweze kuenda ujinice kidogo. Hiyo kitu niliweza kupenda pia about Obinna because Obinna kuna the way anajua kutreat wafanyikazi wake. Huwa anawachukua kama bro and sis. Unapata like anawapea ma off, unapata kuna time yenye wanajinice tu vitu kama hizo. Hata kwenye studio mnaonaga the way wanajinice pale hivyo kwenye studio. Hiyo inaonyesha upendo and also inaonyesha the way amewachukua kama, hajawachukua kama wafanyikazi. Amewachukua kama bro and sis and then wana work na ile umoja, wako na ile umoja. Something that ni good sana na a lot of people najua wamelearn through the things that Obinna amekuwa akifanya, sio tu kwa familia yake, kwa wafanyikazi wake. Akina Omosh, mmeona the way Obinna amekuwa akiwork na Omosh, Demo wa Facebook, Katelo, Kabuda, akina a lot of people wenye Obinna amekuwa akiwork nayo. So kitu yenye imekuwa ikishangaza watu, niliona toka tu siku yenye Pamela alionekana pale hivyo kwenye Obinna TV after aliweza kurudi pale hivyo akaanza kufanya kazi. Niliweza kuona a lot of people walikuwa wanauliza that, kwani imekwaje? Si tulifikiria Pamela ameenda because hiyo story iliweza kwenda viral sana and also the way watu waliweza kuichukua serious sana. Even kuna some of the people walikuwa wanaambia Pamela ati, ulikuwa na kiherehere, tulijua tu utatoka. Sio poa. Saa zingine ukiona mtu ana go through something, sio poa kubonga some negative things about it. Unafaa kuangalia hii kitu kama ni kweli, basi naweza fanyaje ili mambo iweze kuwa sawa. Ufai tu kuangalia like kila kitu unakuwa tu negative about things because sisi wote kwenye maisha hakuna mwenye anajitakia maisha mbaya. Kila mtu anajitakia maisha mazuri. Na hiyo maisha mazuri sisi wanadamu wenyewe kwa wenyewe unapatanga like wajua Mungu ndio pia afungue baraka, huwa anatumia mtu like anaguza mtu fulani ili akuje pia akuguze, akubless, kitu kama hiyo. So kila time something that mi nasemanga kila time, just try to stay positive about other people's life ama achievements. Jaribu tu kukua positive, itakuwa best sana na utaona kila kitu kwa maisha yako itakuwa changed. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka nishare na nyinyi about story ya Pamela. Pamela hakuweza kufukuzwa, aliweza kupewa ka break na saizi ameweza kurudi kwa Obinna full, na saizi wanafanya kazi na mambo inaendelea kama kawaida. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.